Bwana, mambo vipi? Hii ni 4K Creative. Kama ndo mara yako ya kwanza unaungana pamoja nasi, basi hakikisha umesubscribe, na bila kukupotezea muda, katika tutorial yetu hii ya leo nitakuonyesha jinsi ya kudesign poster katika muonekano wa animation ndani ya After Effects. Tutaidesign poster na tutafanya animation, ni simple. Bila kukupotezea muda, hatua yetu ya kwanza tutakuja ku create new composition ambayo tutakuja kwenye hii icon hapa, tuta click hapa na tutakuja tutachoose format ambayo tunahitaji kuitumia. Mimi nitatumia 90 by 20 and 1080 frame per second. Nitakuja nitaweka sate na muda wangu nitaweka sekunde 15, nitaweka okay. Baada ya hapo, hatua inayofuata nitakuja kutengeneza new solid ambayo nitaitumia kama background. Nita right click hapa, nitakuja kwenye new, nitachagua solid. Na background yangu kwa sababu nilikuwa nimesha choose, so nitakuja nitakuonesha wewe unaweza ukatumia background yoyote ile, ila mimi nitatumia hii. Nita select okay. Na baada ya hapo, hatua inayofuata nitaichukua picha yangu hii, nitakuja nitaiweka katika composition yangu, na unaweza kuona picha yangu ni kubwa sana, imezidi katika composition. So ninachokifanya hapa nita click S kuiscale picha yangu kurudi nyuma kama hivi. Okay, na kinachofuata hapa nitaiduplicate hii picha yangu ziwe mbili, ambao nitakuja kwenye edit, nitakuja kwenye duplicate. Tayari nitakuwa nimefanya kuwa layer mbili, na layer ya chini kabisa hii nitaiskeli kuja juu kwa muonekano mkubwa zaidi. Okay, na baada ya hapo nita click T kuipunguza opacity, nitaweka 25. Okay, na baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja kutengeneza new solid ambayo nitaitumia kama transition ambayo itafungua animation yangu. Nita right click, nitakuja kwenye new, nitakuja kwenye solid. Hapa nitaichange, nitaiweka white. Nita select okay, na baada ya hapo nita click R, nitairotate. So kinachofuata nitaipeleka juu kidogo mpaka hapa. Okay, na baada ya hapo nitaiduplicate hii new solid yangu. Nitakuja kwenye edit, nitaduplicate, na hii nitakuja nitaishusha chini mpaka hapa. Hakikisha inaziba screen yako kama hivyo. Katika kuianimate hii nitakuja nitazimaki zote kwa pamoja na nita click P kama position, nitaweka keyframe na nitasogea mbele ya sekunde moja, nitaimove moja baada ya nyingine. Hii nitakuja nitaipeleka juu, hii nitakuja nitaishusha chini kama hivyo, na unaweza kuona tunakuwa tumeshatengeneza transition yetu ya kwanza inafunguka kama hivyo. Na baada hapo nitamark hizi zote, nita right click, nitakuja kwenye keyframe assistance, nitakuja kwenye hizi hizi, nita select, na baada hapo nitakuja kwenye graph editor, nita click hapa kwenye graph editor, na unaweza kuja kuona graph editor yetu imekaa katika mpangilio huu. Na kama ndo mara yako ya kwanza unafungua After Effects unaanza kufanya animation, basi graph editor yako haiwezi kaa katika muonekano huu. So utakuja kwenye hii icon hapa, uta click hapa na utakuja uta select kwenye edit speed graph, basi utakuja kupata speed graph yako imekaa katika muonekano huu. Nitamark hizi zote na nitazisogeza hapa katikati, na hii nitakuja nitaimove mwisho kidogo mpaka hapo. Okay, tunaweza tukaona tunakuwa tumetengeneza kitu hichi hapa. Okay, na baada hapo hatua inayofuata nitakuja kumfanyia animation character wangu. Nitakuja kwenye effect and preset, nitakuja nita search transform. Nitaichukua hii transform, nitakuja nitaiweka hapa. Na ninachokifanya nitakuja kwenye transform, nita click P ambao ni position, nitasogea mbele mpaka sekunde 1.5. Tutaizoom kidogo tuje tuone hapa. Sekunde 1.5, na baada ya hapo nitaimove picha yangu kwenda kulia. Nahisi mpaka hapa mimi kwangu itakuwa inatosha. Nita click U kuona keyframe zangu, nitakuja kwenye S, nita add keyframe na nitakuja kwenye rotation, sorry. Okay, nitakuja kwenye scale, nita add keyframe na nitakuja kwenye rotation, nita add keyframe. Nitakuja nitasogea tena mbele mpaka hapa. Nitakuja kuiscale picha yangu katika ukubwa huu, na rotation yangu nitakuja nitairotate, sorry, nitakuja nitairotate mpaka hapa. Nahisi kwangu ni sahihi. Nita click U kuziona keyframe zangu zote. So baada ya hapo tunachokifanya nitamaki hizi keyframe za position, nita right click, nitakuja keyframe assistance easy easy, kuna edit speed graph, nitakuja nitaimaki kama hivyo. Okay, na baada ya hapo hii nitaisogeza tena huku kidogo mpaka hapo. Hatua inayofuata hapa nitakuja kwenye hizi keyframe za scale and rotation, Hizi nitazimaki zote kwa pamoja na nita right click, nitakuja kwenye keyframe assistance, nitakuja kwenye easy ease, na hapa nitakuja kwenye kuzimaki pia kama zilivyo, nitazisogeza mpaka hapa. Na hii nyingine nitakuja nitaivuta mpaka hapa. Baada ya hivyo nikija nikiplay, unaweza kuona animation yetu inakuwa katika muonekano gani. Unaweza kuona animation yetu tayari imeleta muonekano mzuri. Hatua inayofuata sasa hapa nitakuja kwenye kui animate na background. Ni simple. Tutakuja tuta copy hii transform effect, tutashika control C na tutakuja kwenye hii tuta click hii background yetu na tutakuja tutaipaste hapo. Okay, hatua inayofuata sasa nitakuja kuchora zile duara zangu mbili ambazo zilikuwa zina slide hapa na hapa. So nitakuja kwenye rectangle, nitakuja nitachoose ellipse tools na nitachange kwenye fill, nitakuja nitaweka white. Kwenye stroke nitakuja nitaizima. Okay, na baada hapo nitashikilia shift, nitaichora duara langu kama hivyo. Shift inakusaidia kuchora duara katika usawa, kulia, kushoto, juu, chini, vyovyote vile, haipindi. Na baada hapo nita click P, nitaifanyia position mwanzo wa animation yangu mpaka mwisho hapa. Nitaimove kuja kulia mpaka hapo, nadhani inatosha. Na baada ya hapo nitaiduplicate hii, nitakuja kwenye edit, nitaiduplicate na nitakuja kwenye layer, nitakuja kwenye transform, nitakuja kwenye flip vertical, itakuja itashuka chini, na nitakuja nita click U kuziangalia zile keyframe zangu, nitazimaki zote na nitakuja ku right click, nitakuja kwenye keyframe assistance, nitakuja ku time reverse keyframe. Hapa nitazi reverse keyframe zangu kuja kuanzia nyuma kuja mbele, kwa hiyo zitapishana. Yani nitapofanya animation yangu unaweza ukaona hizi zinapishana, hii inakuja huku inaenda huku. Na baada ya hapo, hatua inayofuata nitakuja kuandika maneno sasa. Tukuja kwenye text, tukuja tutaanza na neno fashion promo. Andika fashion, nitaiscale fashion yangu mpaka hapa. Usawa huu tayari naona ni mzuri kwangu. Okay, na baada hapo nitakuja nitaadi neno promo kwa chini yake. Baada ya hapo nitakuja kuchora rectangle hapa katika promo. Nitakuja nita change color, color yangu nitapenda hapa iwe blue. Nitakuja nita change color, nitakuja nitaweka blue kama hivyo, nitaipunguza kidogo mpaka hapa. Okay, na hatua inayofuata nitakuja nitachora rectangle yangu mpaka kiasi hiki hapa hivyo. Na baada ya hapo ninachokifanya hapa nitakuja nitahamisha hii anchor point yangu, nitakuja nitaiweka huku. So kuihamisha hii anchor point, hakikisha umekuja kwenye hii icon ya pan behind anchor point. Hii ndio itakupa option ya kuhamisha hii anchor point yako kutoka katikati kuja mwisho au kuja huku, popote pale unapohitaji. So na lengo la kufanya hivi ni kutengeneza animation ambayo hii rectangle yangu itaanzia kufungukia huku kuja huku. Baada hapo nitakuja kwenye rectangle, nita click hapa kwenye rectangle, nitakuja kwenye content na nitakuja kwenye transform rectangle. Baada ya hapo nitakuja kwenye scale. Hapa nitakuja nita uncheck haka katiki, nitasogea mpaka hapa. Okay, ni hapa nita click keyframe kwenye scale na nitaisogeza mbele keyframe yangu mpaka hapa, nitakuja nita add 0 kama hivyo. So hapo unaweza kuona tumetengeneza animation hii hapo. So kinachofuata hapa nitakuja nitazimaki, nita right click keyframe assistance kwenye hizi easy, na nitakuja kwenye graph editor yangu nitazisogeza mbele mpaka hapo kama hivyo. Okay, baada ya hapo kinachofuata sasa nitakuja kuzipangilia zote katika muonekano mzuri na animation inayopendeza. Nitakuja kwenye neno fashion. Neno fashion nitahitaji litokee nyuma ya mwanadada huyu. So nitaliweka kwa chini kidogo hapa ili lifiti hapa. Okay, na kinachofuata nitachukua hii layer fashion, nitakuja nitaweka nyuma ya picha zote na nita click P kuifanyia position. Nita add keyframe yangu hapa, nitarudi nyuma na nitaivuta picha yangu mpaka kwa mwanadada huku, itavuka kabisa mpaka huku. Na baada ya hapo nitazimaki zote, nita right click, nitakuja kwenye keyframe assistance hizi hizi, nitakuja kwenye graph editor yangu na nitaimove mpaka hapa, na hii nitaiadjust kidogo hivyo. So baada ya hapo kinachofuata nitakuja nitai play, ngoja nipunguze resolution, nitaweka field, alafu nitakuja nitai play. Unaweza kuona neno letu linakuja hapo. So unaweza kuona kama neno langu lina kasi sana, nitajaribu kuipunguza kasi Na baada ya hapo kinachofuata nitahitaji hii neno fashion ije ionekanie kuanzia hapa, isionekanie huku. Okay, nita right click, nitakuja kwenye pre-compose, nita choose kwenye move all attributes, nita select okay, na baada hapo nitakuja kuchora mask. So hakikisha hii composition yako uliyoifanyia, hakikisha hii layer yako ipo katika selected na uta click kuchora mask kama hivyo. Okay, na baada hapo uta inverted kama hivyo. Baada ya hapo ukiplay unaweza ukaona neno letu linatokea hapo tulipohitaji litokee kama hivyo. So baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja kwenye hii layer yangu nitaishusha chini, promo ionekane ilipo, na baada ya hapo neno promo nitakuja nitaliweka katika muonekano ambao ni sawa kama hivyo. So baada ya hapo nitakuja kwenye hii layer yangu ambayo ni ya blue. Ninachokifanya hapa nitaiduplicate hii layer, nitakuja nitaiduplicate hii layer na hii ya chini yake nitaiselect kuwa white kama hivyo, na nitazipishanisha muda, nitaisogeza mbele kidogo. So lengo ni tupate kitu kama hiki hapa. Umeona? So baada ya hapo nitakuja kwenye neno promo, nita click P, nitaiposition hapa, ndo inapofanyia animation. Nita click P, nitaiposition kutoka huku huku inapotoka layer yangu, na baada ya hapo nitazimaki, nita right click, nitakuja kwenye easy easy, nitakuja nitaiselect mpaka hapo. Okay, na baada hapo unaweza ukaona tulichokitengeneza kinakuwa kama hivyo. Kama hivyo. So baada ya hapo nita right click na yenyewe nita pre-compose na nitakuja nita add mask. So ninahitaji hii ianze kuonekania hapa kwenye huu blue. Nitakuja nitachora mask hapa mpaka hapo, na hizi zingine nitaisogeza kidogo hapa kama hivyo, na unavyoona tukiplay. Okay. Hapo unaweza ukaona ipo huku ni kwa sababu sijafanya inverted. So nita inverted hapa na tayari tutakuwa tumepata kitu kama hicho hapo. Na baada hapo nitakuja kuzifungua zile opening scene zangu ambazo ni white. Nitazifungua kama hivyo, unaweza ukaona tunapata kitu kama hicho. So na zenyewe nitazimaki zote. Baada hapo nitakuja kwenye edit, nitaziduplicate zote. Nitakuja nitaziweka kwa juu yake kidogo kama hapo. So baada hapo nitamaki hizi mbili za nyuma kabisa ambazo nitazisogeza mpaka hapa. Na nitakuja nita change color. So hii nitakuja nitazichange color zote, nitakuja nita add blue ambayo ni hii, nitaiselect hii, nitakuja kwenye layer, nitakuja kwenye solid setting, nitakuja nita click hii icon, nita select hapo. Na hii ya chini yake pia nitafanya hivyo hivyo, nitakuja kwenye solid setting, nitakuja kwenye column, nita select hapo. So unaweza ukaona tayari tumetengeneza transition kama hii hapo. Unaona kitu kama hicho hapo, fashion promo. Na kama unahitaji hizi opening zifunge, basi utazimaki zote na utashikilia U kuziona keyframe. Hapa utakuja utazimaki hizi keyframe za kwanza, utazicopy control C, utazipaste kwenye control V, utazimaki tena hizi za chini yake control C, utazipaste kwenye control V, na utakuja utamaki tena hizi control C. Utachokifanya hapa sasa, utaangalia hizi keyframe zipo katika frame ngapi. So tutachokifanya tutazihesabu hizi ni 1, 2. So na baada hapo nitasogea hapa 1, 2 na nitazimaki hizi keyframe control C control V, na nitakuja kwenye hii nyingine pia nitaimaki kwenye control C control V. Okay, baada ya hapo nitazimaki zote kwa pamoja, nita right click, nitakuja kwenye keyframe assistance, nitakuja kwenye time reverse keyframe. Hapa nitazireverse keyframe zangu zote, na nikija nikiplay unaweza ukaona opening inafungua na kufunga. So kama unaona ile blue haijaonekana, basi hapa ndo tulipo bug mistake. So tutazisogeza hizi mbele, alafu hizi zingine tutazirudisha nyuma ili ianze kuonekana blue kabla ya white. So baada ya hapo nitakuja nitaziweka juu kabisa hizi. Unaweza kuona tumepata kitu kama hicho hapo. So hiyo ndio ilikuwa ni tutorial ambayo ni simple kabisa kutengeneza ndani ya After Effects. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi make sure una subscribe channel hii na hakikisha una share link, una comment ili wengine waweze kujifunza.